Flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.
Mi nataka kuvaa headphones.
Hatuwezi fight. So uko na headphones hapa.
Oh fuck, sikuwa najua.
Umse man.
Guy, I hope uko umeanza kuroll juu.
Umse man.
Oh no.
Okay, sasa nitamianga kurap.
Let's go.
Shit. Naweza fungua lyrics ama niende freestyle?
End of freestyle.
Okay, ni freestyle but ni juu nishaisikia ngoma before.
Sawa.
Si yangu hata.
Ah.
She tryna leave me, I'm low down. I hang with savages, don't bring your around. I'm pushing bougie, I'm switching my profile. All of my cars get delivered with no miles.
Do you know how funny it was that kuna mse talent yake ilikuwa ku beatbox? So how did you even know that ati ulijuaje you could do that shit? Like, did you just wake up and start singing and
Ni kama hawa wenye siku hizi wako on traffic kwa traffic light. Unashangaa walidiscoverje wanaweza fanya hiyo shit.
gani?
Like mnaweza rushana juu kwa hewa mshikilie mkono ya mtu sijui. Hawa si wanakuwa kwa jam hapa Ngong Road.
Oh, how acrobats.
Kwa traffic. Msee mwingine juzi nimepata ameweka like a stick on in his mouth. Pause. So I had a stick in his mouth prolonging, and then he was flipping an empty bottle of Chrome Gin.
Yeah.
And I was like, yani alikaa mtaa akasema ama nijaribu kuflip hii bottle na mdomo.
What? Ama nichukue chupa leo niiseti.
Because honestly, acha kwanza nivae madigolo. Unajua hizi miwani zinakuanga part of my personality.
Yeah, definitely. Kwanza sahi guys, mi nimepata
Hizi visuals lazima zidrop. I don't like my haircut. So, but this coming week, bro, nataka niingie kinyozi. Bro, hey, hey, hey.
Unakumbuka ile day ulitweet? Huyu jamaa alitweet ati anaenda surgery ati nini. Buda, watu washaanza kumwambia wa aki you'll be okay. Aki hadi kuna mapasta hadi wamekuja kuomba hapo na kwa comments.
Bro, hadi my DMs, bro.
Hadi ma DM wako like
What's wrong?
aya, 1 hour later jamaa anarudi wa
My barber doesn't miss. And you know, I feel like I started that surgery shit. We need to investigate it. But that's a story for another day.
Trademark, trademark, trademark.
Ni trademark.
Ah, we piga intro tuanze basi.
Says that I trademark.
Tumewapatia.
Ashaitumia.
Ah, yeah. Nitabip.
It's too late. It's too late.
Hapo nitabip.
Una beep nini?
Hiyo nitabip. Mnakuanga mmekula umse tackle. Do you know he knows? Actually, hata hii, hata wacha hii nitabip pia.
Si akwende.
Hata hii ya Owen. Do you know he fucking knows? Hadi like niliambiwa. Ati hiyo stuff anasemanga like kwanza hiyo time kuna time Owen naye alimuweka chini. Alisema mambo yake kweli. Alafu hiyo siku ni ile siku nimebip. Buda, huyu jamaa alisikia, alitumiwa. Guess what was happening in his life at that time? Huyu jamaa bro, kumbe sijui ame okay.
She trying to leave me, I'm low down. Ladies and gentlemen, 3 minutes in is when we're doing the intro today. Welcome back to another episode of the Sandwich Podcast. This is episode number 88, if I'm not wrong. Let me just check on my phone.
No, it's 87. 88 haija drop.
It has to be. No, it's 88. I'm telling you.
88 ni Cortex. Buda, mi niko rada pia.
We already have 87 out. Wakili, a good one.
88 is now Cortex. We have one that we haven't dropped.
Okay, yeah, we have one that hasn't dropped.
This is episode 89.
This is episode.
No, but it will be 88.
This will be 88. Now, bro, nikisemanga vitu zingine unanisikiza.
Oh, I'm sorry. I'm sorry. Nah, iza.
The last episode was the one with Oscar.
Nimekupata. Yeah. But wameisikiza sikiza. But that guy is smart. He's a smart guy.
I'll be honest, I didn't like that episode.
Why?
I'll tell you after seeing. But then I feel
Upenangi mambo ya kuambiwa waende therapy. Go for therapy, nigga.
maybe guys liked it, and also if you didn't like it, I completely understand. I feel like ndakushow too.
Okay, utaniambia.
But yeah, so this is episode brand sasa tunajipackage.
Brand. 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 Umeenda semina moja ya podcasting. Big shout out to Mics Are Open, the good company.
Make sure, yes, and the Stratizen Podcast.
Watu wetu sana.
Shout out the Stratizen Podcast. Oh, hata jamaa tunapenda kudigress.
Buda, aya, introduce basi.
Welcome to episode 88. This is episode 88. We are actually just two in the studio.
Yeah.
It's myself, Paps, and with me I have Kibz.
Black Diamond.
Shut the fuck up. We have Kibz. Owen and Joanne are not here today for some weird reasons.
Weird reasons.
But in our next episode, which we are going to actually in a drop on Monday.
In a drop Monday, yeah, definitely.
So as this drops on Monday, we will also be on studio on Monday dropping.
We'll have another episode next week. We'll have 2 episodes, yeah?
So yeah, so next week we're going to have two episodes because this week hasn't dropped.
This week, ka unaisikia Monday.
Kuna episode tulikuwa tumerecord lakini tukaambiwa tusidrop kwanza.
Yeah. Client, client, client.
Client alisema tusidrop, so tumekaa. But well,
Also, I thought before we endelee, we should start doing this stuff here, small businesses. If you have small businesses, tutaweka a small fee yenye tunawapiga mentions. Unaona kama sahi, imagine wewe kama uko na cloth line inaitwa kitu kama Nyami Clothes ama Ama nya clothes or something.
Personally, siwezi nunua nguo inaitwa Nyami Clothes, so siwezi ita nguo Nyami Clothes. What the fuck is that?
So like hiyo point as in, so tunawaambia wase tunaanza hii kitu soon, so mnaweza hit DM zetu, mnaweza hit up, mnaweza ni hit up, msiniuzie maswali zingine.
No. Let me even tell you. We don't even need to put a small fee. This me, I think even this is my business ndogo ndogo.
No, but we need to pay for studio, we need to, you know, there's so much to do.
No, true, but completely.
By the ingekuwa free tungewafanyia.
But hata bure tunafanya anyway. Kwani ni wewe rusha DM kama uko na pesa, sema uko na pesa ngapi, tutajua how we'll sort you out.
Yeah. Na mnaweza endelea, mnaweza tutip pia watu wa majuu, kaa tunawabamba sana, tunafanya mfeel at home.
Yeah, the M-Pesa is my number. DM me for my M-Pesa number, then send it to my number.
Same.
But then unajua kuna time Anzeze, sijawambia story. When Anzeze was abroad in the when we had just started, this was long ago in like 2020, bro.
Kuna msee alikutumia do. Oh. Yeah.
Like 10 episodes in. Gabi alini DM akaniambia, "Bro, I love the podcast. Da, da, da.
Nitumie mpesa.
Let me see." No, hata si mimi nilimwambia, nilimwambia, "You know what? Let me send you something. Keep doing the good work."
Yeah.
Ish, aliniharibu mbaya. Straight.
Jamaa anaishi Lang'ata na mimi hajai nifanyia hivyo.
Straight. Sitai kusahau.
Why are fans bana?
Sitai sahau mali nilienda na hiyo pesa. Hiyo pesa iliingia hivi. Niliona hiyo notification, nikaingia bafu. Nikavaa nguo slides straight Carrefour Gigiri Village Market.
Immediately.
Nikatoka na mzinga ya Gordons na Go Fruit Mojito. I can never forget what I bought with that money.
Wow.
So Gabriel, yes, I used your money to actually buy a bottle for myself. It was peak COVID. I was at home drinking.
Yeah. But do you realize how weird it was time ya COVID? Yani tulikaa mtaani yani.
Tulikuwa tumekaa tu home.
Wewe kwanza vile wewe ni uko out here excess. Wewe kwanza ulalangi kwako. Na unanga Saturday asubuhi jamani unaenda kwako, niko like, nigga.
Bro, unajua last week, actually, since this episode is dropping, last week, because we didn't do a how was a last week. Last week I got home on Monday like at 11 a.m. Mpaka nikasema, are we really being serious?
Are we being serious with what we are doing?
So I took a break. I didn't drink the whole of the week up until Thursday. So from
You know, I've been drinking the whole day, the whole week. Like Monday nilikunywa, Tuesday nikakunywa. Nimekunywa hadi Friday nikasema, "Hey, sawa, wacha nitulie."
Uko sick. But this past weekend was actually my turning point. Like, guys, I'm so done going out. After next weekend, I'm actually done going out. Narudi, na settle, na kuwa nakaa home. Weekend zangu zitakuwa tu mimi na dem yangu kwenda kwa Airbnb, tuna chill na wine, tunaona movie, tuna guarana, tuna doze.
Yeah. Hiyo the same narrative kila mtu uko nayo. Kwanza kuna BNB nimepata nyingine bro, hiyo nitakutumia. Ni best yangu and I own.
Wacha. Can you let me tell you about my
Iko na balcony, iko na nini, like ni safi, ni safi.
let me tell you about my weekend, bro. How was you?
How's your weekend been?
You tell me about your weekend and your week, by the way.
My week has been rather, hata sijui, nimekuwa nikikunywa, sema kwamba nimekuwa nikikunywa. I don't know what's up with me, but pia kwanza hapo, wow!
Jumamaliza shule. Congratulations, bro. Kibz is actually graduating. In this episode, I'm recording with Kibz, and after here,
Kwanza wewe ndo unani interview nika kwanza nitakwambia life after kumaliza shule.
bas. Now, I need it's actually yeah.
Hiyo ndo tutaingia. Hiyo nilikuwa nataka tuongele leo.
So let me tell you, Kibz is done with uni.
Finally.
Finally.
Mmesikia tumewacha shule mara ngapi?
12 years a slave. 12 years a slave in uni. He's done with, is actually, as we record this, he's leaving me after, and then his graduates dinner.
Naenda wacha niwafunze kitu. Unajua sasa mimi ni graduand. So graduand ni msee mwenye like aja graduate but umemaliza shule. Bado hujafanya the actual unajua ulikuwa unasema ati watu udanganya kwa wana graduate kumbe hawako kwa list. Mimi niko kwa list mtu wangu.
Ni kama ile president elect. Bado hujakuwa sworn in.
Bado hujakuwa sworn in.
You're the president elect.
So mimi ni graduand. July 8th ndo na graduate. That's next week on Friday. Fuck, by the another Friday nitakuwa busy busy.
Fuck, bro. Mi nitakuwa coast.
Oh shit, sasa itakuwaje? Joanna Owen
So we'll have to do, actually, we'll have to do 3 episodes this coming week.
wata nini? Ama hiyo Monday.
We'll have to record 3. No, we'll have to record 2 episodes this coming week.
Two episodes.
Yeah, before, because I leave on Wednesday.
Yeah. Unaenda Coast.
Yes, I'm going to coast.
Okay.
I'm going to coast from Wednesday. I come back the other week.
Wacha niingie sasa kwa hii side ya nisijui nilikuwa nasema about my week.
Wait, what was I talking? Ulikuwa unaniambia about your weekend and your week.
So nimekuwa nikianticipate na kwanza unajua walitupatia dress code. Wakasema dress code ati ni wasema nasikia sauti yangu ni crispy zeni. There's something wrong with my voice right now. Najua mademu aliniambia wanapenda sauti yangu. So anyway, all I'm saying
This guy, man.
is as in wiki yangu imekuwa salama. Nimekuwa nikianticipate hii day. Unajua walitupatia dress code. Kwa hiyo hii ni graduation whatever dinner. Walisema ati dress code ni sijui be bold and sijui bold. Bro, pia hadi nikashangaa vile mnaniona hivi hivi nishavaa.
Kibz aliniuliza dress code ya being bold ni nini? Alikuwa asha interpret kama being bold ni kuenda ndethe.
Hapana, by the way, that's being bold. Like ama ninyoe kila kitu nikuwe bold.
Kila mzaji tambue vile ako show up akiwa ndethe.
Bad joke, bad joke, acha ni bad joke, bad joke, bad joke, bad joke.
Jibu, jibu, jibu. Boo yourself, bro, please. That was terrible.
Bad joke, bad joke.
Your shit ni so ass.
Imagine ingekuwa the bald and the beautiful. Kwanza hii episode tutaita the bald and the beautiful. Bora watu wasisema ati mmoja wetu ni bald, mwingine ni beautiful.
Z. Hata hatuwezi ita hivyo, bro, for so many reasons.
Number one.
Number one ni iko na love story behind that. Hatuwezi kuwa na hiyo shit.
Pride month, Pride month.
Tuta find a name at the end of the episode.
Oh, ni July 1st. Pride month iliisha.
Tuta find a name at the end of the episode. So hiyo ndio imekuwa wiki yako, bro. Mi wiki yangu.
So wiki yangu nimekuwa tu hivyo tu. Yani nimekuwa I've not been doing anything really serious.
Mi wiki yangu, bro. Friday, now I'll start from last week Friday.
Yeah.
Uncle Waffles. Fuck you, Uncle Waffles, number one.
Mbona?
If you listen to this episode, Uncle Waffles, fuck you, fuck your whole team.
She's definitely listening, guys.
Bro, Udem alikam.
Alifanya?
No, but let me tell you guys, man. You know, if you follow me on Instagram, I think you've seen me clown Canada on how I'm better than Canada and whatnot.
Yeah. Vile
Bro, Canada ni beast.
Ye nani mbaya?
Canada ni bazoo, bro. Canada ni bazoo, Malonza ni bazoo. Fuck that nigga, Uncle Auntie Waffles.
Una kiss us sana. Una right dick yao.
No, those guys, I'm telling you from my experience. You might have your own experience, but you'll search your own podcast to talk about it.
Na unaona the same thing ni kuna mtu labda alifeel otherwise na wewe una feel vile umefeel, but ndo kinye
On my podcast, na ndo nasema akitaka kuongelea tuongelea kwa podcast yake.
yake. Haya, na that's why kenye tumesahau kusema, guys.
Mimi kwa podcast yangu,
Sahi bana, mwende muangalie. Wewe decision yako kupigia mtu kura ni decision yako.
yeah, ni different.
Mse mwingine ni decision yake. Like, so like it doesn't make any difference.
Yeah. Everyone has a different opinion, but just wake up on the 9th of August and go to the polling booth.
Kila mtu amka, enda pigia huyo mse wako, beshte yako anaweza pigia the other guy and it's okay.
Now, let me tell you, hata kabla nataka anga yangu ikuwe pent up ndo ni talk about Uncle Waffles nicely.
Yeah.
Got there, entrance was a fucking mess. I don't, but I still have my tag on Vision.
Ndo naona hujatoa buda, hujaoga ama hujatoa tag.
I still
What's going on?
have my tag on though.
Yeah.
But entrance was pure ass. Got in, went inside.
At Winning Post.
It was trash. Na wasa walikuwa wengi.
Really?
I think they hadn't anticipated that much number.
Oh, they thought itakuwa watu kaa so mbili.
Hata sijui, but of course you can see your tickets so I don't know why they, but it was slow and like wasa walikuwa wanasukumana. Ask Joan. Joan aliingia hata bila kuscan ticket yake mpaka unashangaa surely.
Na sasa amepewa VIP.
Okay, maybe to be
Hiyo ni tabibu, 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 hiyo tabibu.
but yeah, so entrance was us, got in, got a few drinks and there. So we went to the dance floor, da, da, da. Malonza fucking killed it.
Malonza ni mbaya. Kwanza cheki, si leo si tuende Fishball Fridays.
Nipigie. Mi naenda home.
Na naweza kuchukua hata nikurudishe huko.
Nipigie kutoka dinner. Sawa. Now after that, we went to, I mean, we got inside, Malonza killed it. Let me tell you, fuck those guys. When Winning Post, when Malonza was playing, Winning Post lights went off, like completely, complete blackout.
Oh.
Hapo
Ushaona hiyo meme hoja amesema blackout.
ukipoteza dem yako unajua blood pressure inaweza kuua.
Wow. Kwanza kwambia I'm going to get a drink, alafu ame lost.
So it was a complete, complete blackout for about 5 minutes.
5.
Steamer came back for like 2 minutes.
Who was performing at that time?
Blackout again. Malonza.
Oh Lord.
Blackout again. But unajua Malonza alikuwa na save the day.
Yeah.
Stima ikirudi na anatulipua mbaya, hata unasahau stima imepotea.
Anakuambia naye hii nayo tumeanza upya.
Ah! Ule oh, tunaanza upya.
Tunaanza upya.
Malonza alikuwa anatulipua crazy. Then that was that. Then Canada came, fucking killed it. Then that auntie guy.
Niona hata Canada akidance. She's also a good dancer.
Then bro, acha nikushow, Canada alilala kwa floor akatufanyia duba hivi.
Na vile iko available. Unajua vile wana Twitter ukienda kuwatch vitu zingine wanakuambia not available in your region.
Bro, hapo ndo nilijua I am completely suffering from deep nyashlitis.
Nationalities.
I will die, cry, lie, anything for nyash, bro.
Mbaya. Same.
So, bro, alitikisha duba hapo akiwa amedoze. That was that.
Ila kuweka mguu moja hivi nika unajua recovery position.
Acha, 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 usinipatie flashbacks.
Okay. All right.
Then that ended. Then we did. Then now that auntie guy from South Africa came on. Let me tell you, first of all, she came in, and that girl is a fraud because you know the last song the last bro, so show why she's a fraud.
Fraud aje? Drake amemsign jo. Endelea, endelea.
Caneda's last song on her set, I remember, was Adiwele, and I think everyone has the video that went viral for Uncle Waffles was when she was dancing to Adiwele. So she always plays Adiwele everywhere.
Yeah. Ah, Diwele.
Bas.
No.
I'm telling you, I think Canada killed her career with that song. Because at that time, when Canada was doing Adiwele and her sign off dance and that, nini, Waffles was on stage on the side waiting to go on the deck. So she got on the decks, she started playing nini, nini, kidogo kidogo.
Oh my God. Yeah.
She, as in, yani kama singekuwa nimekula zile sweets za watu wakubwa, I think ningedoze.
Yeah. Manini inaitwanga nini?
Acha, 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 acha.
Patco.
But because watu wakubwa, yes, so I was proper rolling. Yani naona udem alikuwa ananibona, nasema ningekuwa sober hata ningedoze.
Ungedoze.
So she did a fucking boring set. The only nice song she played was that Tanzania song, which is hers. You know?
Then she played for like 20 to 30 minutes.
Big shout out to self promotion.
And bro, me honestly, my honest review, Uncle Waffles, I will give you out of 10. I'll give you 4 out of 10. Na kwa hizo 4, 2 ni za looks. Oh, dem ni mrembo, man. What the fuck?
Ameiva. The Sandwich Podcast does not endorse any of Nyamita's opinions. Hiyo ni opinion ya Nyamita.
Dem ni mrembo. Ni yangu.
Kila mtu ako na opinion yake.
Ni yangu na mimi nimesema 4 out of 10.
Yeah. It's him as Nyamita.
Na kwa hizo 4, mbili ni za looks.
So hiyo mbili ingine ni hiyo talent yenye inasemwa.
Your talent ni tu juu alishow up na akacheza na Dex ni nini.
Okay. Na ametoka far, kwanza ametoka ile mtaa.
I'm telling you, we even walked, we were just like, just call the Uber, we leave.
So in other words unasema tungekuwa na verses ya hao mademu wawili, Kaneda na anaitwa Waffles.
Na Waffles.
Oh, unaona hiyo ingekuwa hatari.
Kaneda
Walai.
anamuosha. Jua dem.
That nigga swung his body to the side. That nigga swung his body to the side.
Dem, but this is my opinion. Remember, at the end of the day, this is my mimi kama Paps.
Yeah.
I will claim it forever.
See a sandwich, see a sandwich.
This is my opinion, and if you disagree, that's on you. You can search your podcast and talk about it.
Kwanza uliona nilianza kuweka disclaimer. Hii episode ya juzi niliweka disclaimer kwa episode ikianza ya YouTube. Because mazee nilikuwa napata video YouTube nini comments zingine za YouTube. Kumbe those are guys who are not part of the community. And big shout out to the whole Sandwich Podcast community. Mko na sisi, mko pamoja na sisi. Like you get it. You actually get how we are the way we are. Buda, kuna wase wanakuja hapo kwa comments wanasema mimi na feel ni kama mnaongea hata hizo manduru mnaweka za hadi hii sasa hii. Hii wanajam. Nikasema these guys hata au ni YouTube algorithm tu imewaleta hapa.
Bro, let me tell you, achana jinga. So that was Friday. So we left. I went to the club Friday. I left. Saturday, got home in the morning like at 6 a.m. Kalala kat 4-5 hours. I woke up at 11. Koga. Straight.
Immediately.
Tigoni. I went to Tigoni with my friends. It was my friend, shout out John. Well, she's called John Karambu.
Okay, na namjua. Such a cool girl, cool girl.
Went to Tigoni for her birthday.
Uko sure dem mwenye unaona sahii kushuku na Joan na kina Shiro?
This is bro, sasa nakusho niko in love, anajua my friends. See.
By the way, kuna dem fulani like aliniambia, "No, I just know Nyamita is with Shiro."
Ah, mwambie niko na dem, hata si Shiro, but sasa hivi sitaki hata stories za wasichana mimi kama previous episodes nimesema watu ni DM.
So single.
Staki. Stay away from me, family man.
We ni family man.
Sasa mimi ni family man. So went to Tigoni.
Sahii mnaniweza, sahii na indaweza mnanipa napangwangwa sahii.
Went to Tigoni, left Tigoni, nikaenda club tena.
Napangwangwa.
So after club Sunday asubuhi, unajua bado hatujaenda home, tukaenda kwa nyumba ya kina sijui nani. Hapo ndo sasa everything went downhill. Can you imagine? So at this guy's house we're chilling, ni nini, was tunakunywa. Ilikuwa asubuhi ka 6 7, tunakata tunakata.
Hizo mabasha zako za Kilimani Babies.
Sasa ilikuwa Karen.
Okay. Oh, Karen Babies.
Karen Babies. Imefika 8, wasa wanasema ama twende Vasha.
Ndo niliona buda umechangamka.
Wasa ama twende Vasha. Mimi nikasema, to be honest, kaa kuna gari mimi naweza ingia juu mimi sitaki kudrive, naenda.
Oh my God.
Shambwa. Okay. So initially there was one car which was full.
Relax.
The other guy didn't want to drive. So akaconvincewa kidogo, akasema sawa, I'll drive.
Najua ni nyashilitis ilimshika. Huyu dem alimkonfuse kwa na haga.
Nikasema sawa basi, can I come in your car? Akasema yeah, actually you nini tutachangia ngata. Nikamwambia tuenda.
Hiyo usijali.
Nikamwambia ni dropini to home, niweke tu gari nioge dakika ngapi? 10. Nioge tu ni change tuende. Tukaenda home, nikaacha gari, nikaingia bafu 10 minutes, nikavaa straight to Vasha.
Immediately.
Hata nilienda na Crocs.
Buda wewe uko nje. By the way, wacha nikushow.
Nilienda na Crocs.
I don't know if you notice. I don't know if you know, but bro, uko nje.
As in, sikupaka hata nguo, sikupaka hata nguo, nothing.
Watu hawakuangi nje hivi bwana.
Nilikuwa nimesema naenda huko bash na narudi straight.
Wewe unafanya watu wafikiri tuko na pesa mingi. Juu uko nje always. We Benito.
Hakuna pesa, by the way.
Oh, ushaiona mtu ako nje kauja. Like huyu jamaa Thursday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday ako nje. Leo uko wapi?
Leo niko sema kwamba ndio unaniambia tuende Spaso, but tutaenda hiyo tuongea.
Fishball, fishball, fishball.
Tukaenda, we reached Naivasha, we went, we did Gondwana Sunset Village, a fucking amazing.
But Gondwana is some big shout out to the anyone who's involved in the Gondwana whatever movements na nini.
I fucking hate I don't like, you know me, I don't like Unz ni takataka.
Unts iko sawa. No, iko sawa.
Okay, pass.
Buda, ukikula ile TikTok, ile TikTok.
My music opinion is that Unz is pure ass, but then something I always say. But I went for Gondwana, which I had a great time at, also because I
Ilishika. Pia no, but ulipiga ile kitu ingine.
wasn't sober. So hapana, acha we
Okay, anyway.
tukanini tukaacha. So I went to Gondwana on Sunday night.
Yeah.
Ikafika 2 a.m. So the car that I came in, the guy was like, we go back to Nairobi because the one of the guys in our car had to go back to work on Monday morning. Because I'm missing a job Monday morning.
Yeah.
Beshte yangu mwingine ashaniambia, cheki, In fact, gari yangu iko empty, mimi narudi Nairobi kesho. Baki utakaa mulale kwa keja yangu, tutaenda nawe kesho.
Wa?
Nishasikia hivyo.
So ulikuwa sorted all through, like ulikuwa tu sawa.
Accommodation, transport ya kurudi.
Kila kitu.
Nishaambia wase cheki. Ndo link Nairobi tu kesho. Go with God.
Tupatane Nairobi. May peace be with you.
Tumeendelea na bash.
You're going by road, eh?
You guys are going by road, eh?
You guys are going by road, eh?
Be careful, you know there might be some accidents, eh?
You know there might be some, eh? So ilikuwa wewe.
Bro, nikabaki tumetoka Gondwana 6 am walevi. Tumeenda home, tumebleki, tumeamka. Tukarudi Nairobi. Now when we came back to Nairobi, I remember we stopped by some girl's house to drop her. Masaki ashatuambia, kwanza ingeni hapa mkule.
Mkule.
Ajui vile alinibamba.
Ajui vile mko njaa kutoka Delamere mmekuwa njaa.
Hey. Juu, as in, tuliamka straight kwa gari kurudi Nairobi, hata nothing. Tukafika, tukaingia kwa kinao madem, au madem bro. Ile chakula tulipoa huko. Wa, tuliingia hivi.
Wacha nipige hata wase promo hapa YouTube, mtu akiona nina change kitu inakuwa shades atauliza ilitoka wapi. Ask me directly.
Ushaona mtu anakula, watu lunch wamepika chips, pasta, chipo, pasta,
Chipo lunch. Pasta, kwa wale wajui pasta ni spaghetti tu yenye ni spaghetti bado.
ya, ile ni pasta, juu iko mpaka na cheese, unaitoanisha hivi kama pizza.
Okay, ni spaghetti imeongezwa vitu tu.
Ma chicken sandwich.
Loaded spaghetti. Kwanza tunaweza ita episode loaded spaghetti, hakuna msata tushow.
Uko na jina kaa saba za episode tutajua. Tukapewa nini? Ma sandwich, tukamaliza. Kidogo kidogo.
Sandwich sandwich ama sandwich sandwich?
Like chicken sandwich, unakaa like the Java sandwiches, the nini?
Oh, sandwich yako.
Hapana, sisi I mean, sio kitu ya Wajackoyah.
Tabib, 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 tabib.
Sio kitu ya Wajackoyah. So then I'm telling you, tumekaa hivi, Masaka akatuletea a bottle of Monkey 47 gin. Mimi sijaona gin maisha yangu yote, nimeona tu Google.
Karibu ni make bad joke lakini endelea.
Bro, ulikuwa unataka kusema unataka kuinyonga.
Nilikuwa nataka kusema, si wachana hiyo, that's a good one too, but nilikuwa nataka kusema ukikunywa unaweza pata monkeypox. Kumbe kuna crickets hapa. That's a good one. That's a anyway.
So yeah, so we drank. Then nikarudi home Monday.
Monkey 47.
Bro, do you know Monkey 47?
Monkey 47. So unajua Nairobi ni 047.
But bro, shut the fuck up. Let me tell you, do you know that day I woke up, I'm seeing my boss, ile message, "I tried calling you at 8:47 a.m."
Monkeys in Nairobi. Asubuhi.
Hata siku call back. Sasa nawasha simu at like 11. Naona text. "George, you're supposed to be in the office this you're supposed kwanza
Wow. Bro, unajua vitu kama hizo kupea pressure mbaya.
hii wiki wamenirudisha reception. "You're supposed to be at the reception this week," nini nini. Hata siku reply your message, bro. Nilienda tuko ofisi Tuesday.
Wa.
Nilifika mtaani kadoze.
So hiyo Monday huko wa show uendi, wewe uli lost tu.
But unajua, usually when I'm not at the reception, I don't go to work on Mondays. So kumbe I was, but niliassume sitaenda.
Oh, you are not supposed to be at the reception though. Nigga. Can we be serious with what we're doing?
Bro, hiyo bashi ilikuwa tamu, hiyo bashi ilikuwa tamu, hujui vile hiyo bashi ilikuwa tamu.
But next year ndo mimi nataka kwenda rally.
Hey, so yeah, so
By the way, this year nilikaa chini nikasema I just want to chill.
tukaenda. Then yeah, that was actually my weekend. Week yangu nimekuwa tu reception. Tuesday I was fucking dying. Juu unajua hata Monday sikudoze fiti.
Yeah.
Nilifika nikaoga, nikalala like 2 hours, nikaamka. There was an event at Sankara I went for ya wale wase, nikarudi.
Yeah. Niliona.
Then Sunday nikado. Tuesday nilikuwa job na dead.
Cheki, suniite, siku moja uniite hizi bash 'cause na feel niko na so much to offer.
Hadi msaa amekaa. Azi, siwezi enda na wewe mahali watu wafikiria.
Niko na
Siwezi enda na wewe. Unaweza imagine umeenda na Kibz mahali wazungu wako.
kwanza mi bro, kwanza mi
Kibz anaulizwa, so in Nairobi, is this a plant or a flower?
bro, wacha nikwambie kitu mimi niko nayo.
Anasema yes.
Wacha. Bro, mi niko na BDE. BDE nayo niko nayo. Hiyo.
Hapana bro, acha nisikudanganye.
Hiyo nayo naweza buda nitafika pale waseme your boy mwache abaki hapa, wacha si tuende.
Ndakupeleka mahali unajua. Ndakupeleka Sankara ukule nyama ingine ni toko beef goulash.
Oh, ushai kunywa biltongs, ushai kula biltong.
Tutoke hapo umekula beef goulash.
Unajua biltong? Biltong ni nyama fulani kula South Africa, bro. The softest meat you'll ever find. Pause, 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 pause.
That's what she said.
Yours was the softest meat you'll ever.
That's what she said. But I'm telling you, I'll take you to a place utakula nyama inaitwa beef goulash.
No, mine didn't say that. Yeah.
Tutoke hapo straight hospitali. Sitaki.
All right. Hapana, siwezi enda hosi.
Na sasa financial year imeisha, usha exhaust medical cover.
Kwanza guys, mnaona hizi specs zimebaki. Sijui kama mmerealize imetoka from clear to shades. I don't know if you get what I'm saying, but bro, iko na clip-ons, iko na kitu inaitwa clip-ons, bro.
But
Inaipiga huku nje. So anyway, huh?
so yeah, so basically week nimekuwa reception, kuna msalikam reception.
That was your week.
Guys, I don't work at the reception, I promise. Mkinipata hapo msiniangalie ka demo M-Pesa.
Okay.
This is not me. This is not me.
Na mkitaka watu in the office wenye wana own up what they do.
But
Nyamita labda ni receptionist mbaya, job description labda ameambia wewe tumeona uko na jokes, unaweza karibisha watu hapa hivi.
no, but unajua sele actual receptionist isn't around. Lazima utafute mtu mrembo. Hamwezi kaa hapo anyone. So you have to be the face of the council.
Yako usiingie hapo, usiingie hapo, hiyo si wewe.
So ni mimi nimekuwa hapo because of my face.
Yeah.
Kwanza kuna mtu alikuja hapo akaniambia, "I've seen you somewhere. Are you a meme?" Niko like, "What the fuck?"
Are you a meme?
Nimezua, nimwambia z, mimi sijai kwa kweni meme.
Kwanza kuna hii meme ulikuwa West Mall. Heri hata ungekuwa Sankara. Wewe unaongea Sankara hapa na kitu itakutrendisha huko nje uko West Mall na Konyagi mbele yako.
Sikuwa na konyagi wewe. Who's what the hey, boss.
Ilikuwa Konyagi. Wewe. No, ilikuwa Konyagi. Come on.
Harufu ya
Bro, nimetumia hiyo meme na watu. If you know it, send it to us.
harufu ya umaskini, harufu ya ufukara.
Tutaipost, tutapost hiyo meme. Tuseme kila mtu aweke caption.
I can't breathe. Siwezi pumua.
Ile unapiganga simu.
I can't breathe. Bro, do you know funny thing is many people made memes with that picture saying, "Oh, when your mom calls and you're in Naivasha."
Oh, hii ya juzi tu. Oh, ile time.
Yeah. Ile mamako akikupigia uko Naivasha na uko fungua gate.
Na bado iko relevant. Ati hebu fungua gate.
Do you know craziest part is I was talking to my mom on that phone call. I think I've told people, my mom had called me.
Wa la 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 la.
It was like I think on a Thursday or a Friday, and it was after school. Mimi nimeenda kulewa. "Where are you?" Niko like, oh, niko tu shule. There's like an event. I will. Nah, bro, this is why I don't miss staying at home, because I had to lie about where the fuck I am.
Bro, when I, like, but sometimes
Oh, sijui niko shule movie night. Sasa hata tuko na movie night ka chweza kila mwaka.
hadi wanashangaa boys anaenda tu una watch movie kuliko lectures umeingia.
Unashangaa, umse kwani ako film school?
Big shout out to all the guys wako film school.
Anasoma film na hatujui. Because kila day ilikuwa tu movie night, movie night, movie night. So niko mlevi.
The funny thing, kuna time sisi tulishoot video, tulikuwa tunaenda stuff inaitwa smartphone film competition. Na ilikuwa inahostiwa hapo Alliance Francaise hapo Tao. So buda, nilikuwa kwanza kuna day, the first time I was ever nominated for an award, bro. Nilikuwa nimechangamka, bro. Kwanza nimepiga suti, hiyo picha iko huko down. It's very dear to me. By the way, ndo picha nataka kuweka hadi kwa highlights. Very very dear to me. First time niliwahi win award na first time niliwahi kuwa nominated for something ya Vida. Buda tu hiyo day kwanza nimeenda chuo, nilikuwa engineering bado. Nikaambia maboys wangu kwanza nyinyi endeni msome, endeni mchore ke mnachora. Mimi sasa hii nachora kuingia event jioni. Event unachora kuingia jioni. Buda kwanza nimepiga suti, si suti suti, but I have a shirt. Alafu tie iko kwa bag. Alafu coat iko, coat pia watu wanashangaa boys amehang coat kwa kiti buda, sitaki ipate wrinkles. Ah, mtu wangu. Jioni ilifika.
Nataka kuona picha yako na suti, by the way.
Iko hapo down. Actually nitaweka kwa hii episode. Nitaweka kwa hii episode. I looked really nice, but that time nilikuwa pia na the love of my life kwa hiyo time na but if there's unajua kuna ano unajua kade mwenye uliwahi fumble unasemanga my God I
Uko na life tisa kaa paka. Mimi niko nao kaa chweza. But sina, I've never fumbled anyone because I actually have saizi niko na the love of my bro, nakusho niko beyond happy hata mjui.
no. You have someone right now. Uko sawa. Family man, family man, family man. Family man.
Oh my days, thinking about it.
Family man.
Oh my God, bro.
Yeah.
Hata I think 20 podcast niende tu nimuone.
Family man. Nilikuwa na juu sasa nilikuwa na kushow bro, hiyo day imagine nimeenda, nimefika kwanza wa kwanza.
Because what the fuck, man, she's too bad.
Kiasi kiasi nasikia wanaita ati awards. Nilifika late. So nimefika hivi nasikia ati wanaita awards. The first award inaitwa ni mimi. Na saa hiyo nilikuwa nimedharau wine. No, vile si udharau wine. Kwanza hiyo ni zile event mnapiga suits. Alafu mkifika pale ilikuwa Lions. Mkifika pale kuna waiters wameshikilia hiyo mimi mkono yangu hata haiwezi kaa straight hivyo buda. Mnashikilianga aje hiyo kitu iko na drinks? Juu mimi ningekaa hivi like nikawa nataka kupiga mtu mbari. So
Mbare.
Mbea.
The fuck is Mbare?
Anyway, Mbea with me. That's a good one. That's a good one.
Nimetara.
Hiyo na umeipata.
Hiyo ni kali, hiyo ni kali, hiyo ni kali, hiyo ni kali, hiyo ni kali.
Hiyo ni kali. Mbea with me. So anyway, nilikuwa nasema bro, nimekaa hivi, msee amepita hivi na wine zimejaa kwa hiyo stuff, hiyo sinia. Hiyo sinia. Nimechukua moja hapo hivyo. The nigga swung his hands to the side.
Ukachukua swine.
Nikachukua moja. Kapiga, kwanza nilipiga flash ka maji. Pa. Alafu kuna mwingine kuna empty, so unafaa kuweka kwa hiyo empty. First time, it was my first time to go to such an event, man. So nimeenda juu tulinominatiwa, ndio ufike hapo lazima ukuwe ulinominatiwa juu tulikuwa wengi. Buda nimefika hapo bana, nimechukua hivi ya kwanza nimepiga shot flash, nimeacha hapo. Ingine imekam, nimepiga flash. Haya
Vile Kibz anapiga hizo flash, nataka mkumbuke 9th August ndo siku mnafaa kwenda kwa police station mpige kura.
kuchukua kura, si kuchukua, kupiga kura.
Mwende mpige kura, eh.
By the way, make sure na manifesto.
Hey, hiyo mwende mpige kura na.
Uliona jana jamaa wangu aliangusha manifesto.
No upuzi.
Sijui kama ulisoma.
And let me tell you guys, I looked at the manifesto, and if you look at it nicely, that manifesto is completely copied.
Wacha. Yeah. Did you
Like, it's just ideology stolen from the winning side. But you know, I'm happy.
Wewe unajua you have nothing to say. You don't have any opinions to give to the public because wewe ni mse wa ours.
No,
You are very affiliated.
I'm very happy. I'm very happy that you guys are so prepared for the opposition leader side. But usijali, you will have an office as an opposition leader.
Don't worry, don't worry, don't worry.
We'll give you a guy from Sugoi.
No, usijali.
Lakini mkate miti Sugoi.
Wacha, wacha, wacha.
Kate miti!
Usijali, usiweke utafanya. Wewe Anyway guys, endeni mpige kura, someni, angalieni manifesto za wase unaenda kuvotia. Usivote, utamu wa kuvote ni kujua unaendea kitu.
Yeah. But I mean, look at the blue side, to be honest.
You're just not just going to vote. Usiende tu kupiga kura.
Manifesto ya ukweli iliangushwa like 2 weeks ago at Nyayo Stadium.
Wacha, wacha anyway. Oye, hiyo ni madharau. Hiyo ni madharau unajaribu kuleta hapa.
I'm telling you guys, this guy has just copied us.
Wacha.
So I'm telling you, uzuri leo uko na Owen, leo naweza kubully.
Wacha. Wacha. Niko peke yangu.
I'm telling, look at, no, camera, focus on me.
Lakini juzi the last two episodes tumekumaliza.
Focus on me. Don't focus on this guy. I'm telling you right now. Baba na mama.
Wacha, wacha, hiyo nani kale.
We want a nuclear family.
Wacha wewe, wacha. But anyway guys, mtajua mtavotia kama mnataka watu wa kuingia in power juu tu wanataka power ama juu wase wanakuja wanataka kuleta change.
But yeah, let's continue. We just want to,
Anyway, mtajua kile mtafanya.
and I'm saying, mtu anataka baba kiama care. I mean, it's
Anyway, huwa na bibi hiyo kitu every day, wachana nayo.
all up until you to choose. Uliona kwanza vile alipiga luku, wakamwita Lil.
Lakini luku nayo iliweza, wacha, luku nayo iliweza.
Kwende alikopi baba ndo alipiga Nike wa kwanza.
Wacha, wacha, wacha.
But anyway, continue, continue.
Zake zilikuwa mbwakni za sijui Nairobi West Nika.
Ukakunywa wine? Acha nikwambie.
Anyway, nilipiga wine, wacha nayo. Nikapiga wine. Buda, sikujua wine inaweza nitingisha hivyo. Ujue nikipiga hiyo flash ni glass, zile glass, zile wine za zile glass wine. So imejaa, si imejaa, imefika.
Glass wine. Huyu boys naye hajui vitu. Alafu anataka nimpeleke Sankara. Can I have a glass wine?
Bro, hapo nitakata.
Can I have a glass wine?
Siwezi jiembarrass mbele ya bad bitches. Nimelewa guys. So anyway, buda, nilipiga hivi hiyo glass moja ya pili. Nimeidharau, imejaa. Buda, naye nikaona hii haiwezi. Nikaanza kufeel, nimeanza kutingika. Unajua ile the first times umeanza kulewa, nikafeel hivyo. Nikasema, hii, but either way sidhani nitawin anything juu ilikuwa first time yetu. Na number 2, even if they're calling guys to go up mbele for awards, sitaitwa sahi. But the first thing nasikia, okay, so now we are going to the People's Choice Awards. These are the votes that you guys nini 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 nini. So mimi nimechill hapo. Kiasi nasikia, so the winner of the event of the People's Choice Awards is basically yetu haikuwa tia panel. Wase walisema buda hata panel wachague nini juu kuna 4 positions, eh? Kuna 1 2 3. Alafu si ati in number 4, probably in number 1, because the guys who are watching are the ones who are supposed to be determining nani ndo msema kweli. So wase walituvotia sisi, walisema hawa ndo wanafaa kushinda.
Wena Cog.
Mimi Kog, Chrissy, big shout out to Chrissy, big shout out to Beauty Galo, she's the owner of Beauty Galo, kama unaijua by the way, yeye ndo CEO. So kuna Beauty Galo, big shout out to Chrissy, Job, Maina, Njagi, hawa wote. So mimi nimeenda, nilifika wa kwanza, wase wako wamefika. Kiasi nasikia for the People's Awards, before we even go for the 1 2 3 that was voted in by the panel, nyinyi wenye mliona hii ndo video ilifaa kushinda. Wakasema tu hapo tulikuwa tumeita nini, it was I forgot the name of the nini, but wakasema by Tony, hiyo jina yangu nyingine. Nikasema wow, shit. Hadi naangalia hivi nasema ni kina nani wameitwa, nani nani buda, kiasi kiasi wase hadi wase unajua wase wamejaa. Mimi nilikuwa nyuma, si nimekwambia niliingia nikiwa late. Sasa hiyo zangu zimeshika, wine nayo imeingia kwa kichwa. Wine haikuenda huko chini kwa hiyo stuff, si unajua?
Yeah.
Haikuenda huko.
Well.
Unajua wine ukitaka inakuanga kama kifungua, inaenda ile zabe.
Inaendanga ile za bro, why inaendanga adabu na inapitanga expressway straight
Ah, ya haiendi na jam ya Mombasa Road Expressway hadi airport.
hadi huko Mlolongo.
Huko down. So anyway, ikahappen ni buda, watu sasa hawakuwa wanajua ni nani. Who the fuck is Tony Tit? Ni mimi nimekaa hivi niko confused. Boy wangu kando ameshout, "Kibz! Wa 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 wa." Buda, watu wakaangalia nyuma wakasema, "Fuck, ni wewe." Nikafunguliwa path. Unakumbuka vile ukiwa high school ati sijui ukiitwa mbele ya parade watu walikuwa fungulia, walinifungulia hivi nitembee.
Yeah.
Nikatembea nikaenda hadi kwa mbele buda. Kufika hapo mbele, wananiambia, "So you guys really voted for your videos?" Juu hata ukiangalia tu views ilikuwa kama 2,000. Za wase wengine 159, 160 views. Ndio unaweza ona wase wamesema, "Buda, watch shit." But that was, you know, the thing is nimekuwa ni kitu kijichallenge, tunajaribu kufanya kitu yenye different, kitu different, unajua? Ka hiyo ilikuwa short film bro, short film ya 6 minutes. Because unapewa theme, afu unaambiwa isipite a certain.
I remember this was in 2018.
Yeah bro, nilipiga luku 2018, nakumbuka nilikuwa engineering very fast.
2018, right? Yeah, nakumbuka hii kitu ya 2018. Yeah, 2018.
Ah, luku na nilipiga. But anyway, that was one of hiyo by then ni zile moments unasemanga, "Thanks man, I appreciate it man, I appreciate it."
Proud of you, man.
Nimepiga wera by the way.
Proud of you.
Nimewaka ABC.
Ka polling clerk. Aya, nimework census. Kwanza picha yangu Owen akaitrendisha buda. As in, mimi niko wera napiga census. Alafu msee alinipiganga picha Owen. No, mimi nilipiga picha kwa, unajua nienda kwa ya msee mwingine. Hii ni kitu nasema but sikuwa nafaa kusema. Kuna msee basically piga census. Unajua unaingia kwa ya msee unamuuliza, kuna room ngapi?
Mko na boat.
Uko na boat? Kwanza ya boat. Kwanza nilikuwa nazara kucheka. Ndo ikae. Ati mko na boat?
Mko na boat. Alafu nasikia mtu anasema yes.
Ati hatuna. Huyo alisema yes, we had one. Wakasema Nairobi Dam bado ikiwa active. Buda, Nairobi Dam sasa ni hyacinth na mchanga, watu wanatembea juu. Kumbe kitambo ilikuwa whole ass dam with boats and everything.
Shut.
Guys, like hadi kuna base inaitwa Nairobi Sailing Club.
Nani wewe unaenda na damu kwa na boat kwa damu? Kwani ogopi kusukuma ndio anguke chini?
Kwa si ni base big ka lake, ni bigi Nairobi Dam. Hadi kuna base inaitwa Dam Estate hapo Lang'ata. Buda, hapo nyuma kumbe ilikuwa maji, watu walikuwa na boats. People actually owned boats in Lang'ata. Like unaenda tu unachila mtu yako. That's why kuna base inaitwa Nairobi Sailing Club. Ilikuwa club sasa, unajua hizo base ziko karibu tu na kwa shore. So it was one of those places. So buda, nimeenda huo boys. Nikamwambia, hey buda, nimekazwa the whole day, nimekuwa nikiandika tu jina za watu hapo esto. Hiyo story ya census. Kwanza niko na ile tablet, mimi ndo nilichaguliwa kitu juu mimi ndo nilikuwa the most learned at that time. Wazee wengine walikuwa wamechop bro. So mimi ndo nilikuwa naweza elewa mambo ya technology hivi. Nilikuwa sawa.
Uliona wewe ndio the perfect man.
Aliona mimi ndo niko sawa bro. So nimeenda hapo nikamwambia, can I use your loo? Kwenda loo napata zile mirror zenye unafinya hapa chini, iko na hiyo kitu ya button.
I will actually tell you guys about a house I visited, but continue.
Unaigusa hivi inawaka.
Oh my God.
Nikaifinya ikawaka. Bro, lights ziliwaka hapo, nikasema wa, hii lazima nipige picha. Nikapiga. Kuipiga hivi nimeendelea na ziara zangu. In fact nikatumia mabeshe zangu nikamwambia, hey, mna kwanza nimepiga ile reflector ya census. Imeandikwa census 2020. Sijui kama ilikuwa 2019.
2019.
Imeandikwa hapo Kenya nini nini nini. Na reflector mtu wangu nimepiga juu ya nguo. Owen akaipata akaitweet ati the man actually iko Owen aliitweet, alafu kuna mtu akaichukua ati what you're praying for versus what you get. Buda, what you get ilikuwa mimi. What you're praying for ilikuwa so you can already imagine. Buda, alafu sasa mimi niko hivi napigiwa simu na Owen. Ananiambia buda, ile picha nilipost mtu ameitumia vibaya, hebu angalia. Buda, tweet ishafika 600 retweets. Sasa nafanya nini? Watu wamededi. Mimi niko wera bado na count watu bro.
Oh yeah.
Wakasema watu wa census wewe unatafuta msee ameiva, kumbe unapata Kibz.
Bro, but unajua hiyo shit ya kwenda kwa wenyewe. How do you judge people's houses?
So the thing is
Because for me, if I go to people's like, and you guys have,
hiyo ya glass, hebu sema hiyo ya yenye ulipata inawashwa.
when I go to like someone's house, this is something I got from my auntie, one of my like my mom's sister. Every time nikienda kwa nyumba ya msee na kuangana, aliniambianga ukitaka like unaona ile mnaenda mahali unasema wow, hii nyumba ni beautiful.
Iko sawa.
Nikishaona nyumba beautiful, mahali lazima niende ni washroom.
Washroom.
Walai lazima nikuje nione toilet yenu inakaaje. So it was actually the day before my birthday. It was on 14th of May, I remember. We had gone, me and my family went, we did lunch and then we went home.
Yeah.
So tumechill home, tumechill home. Bongo nilikuwa nangoja time niambiwe come club, si ndio?
Yeah, bukla.
So niko home nimechill ni nini, then my dad just comes in the sitting room. It's like, cheki pops, come unikimbize tu mahali hapa Karen, alafu turudi na msho. Bro, nafaa kudunda, as in birthday yangu ni in the next 3 hours.
3 hours Out Ikupatange huko.
Nafaa kwenda out. So ameniambia tunaenda tu hapa dakika ka small meeting nini nini. Ujue ni like 8 9 p.m.
Usiku.
Ananiambia tuenda hapa Karen tu kidogo tunarudi. Tukafika huko. So we went. Kwanza tumefika kwa hiyo keja, tuliingia hivi kwa gate. So tukaingia and then mi niliingia hivi kwanza nikafikiria hata kumbe na mituko hoteli hapa ni dakika tu mbili, so tunamjua because I've taken my dad for such hizo za dakika 2 kwa hoteli, ameenda kuchukua nini nini na maliza.
Yeah.
So tukaingia, nikaambiwa tukafika kwa hivi, bro, huyo msee ako na parking ya gari ka 30, hata nashangaa anazifanyia nini.
Wa.
As in,
Si juzi uliona wale watu wetu mahali tulienda vile hao imefanywa.
ndo maana nilifikiria ni hoteli. So tukapark. So mi in my head budangu sasa ameniambia, ni dakika tu tunakimbia tu hapa tuna.
Unajua ni hoteli akichukua mambo yake.
Nikamwambia, so sinaweza kungoja kwa gari basi. Nasema, azizi, fanya hivi, zima gari kama na mimi. Nikamshow sawa. Si tukazima. Okay, so usually akiniambianga hivyo like tunaenda tu ananiintroduce kwa mabeshto wake, hata kani hoteli like mimi hata nakaa ngome zingine najipa shughuli ama naenda tu zangu na order nini, alafu naambia bill pelekeni huko.
Yeah.
But so bro, so tumeshuka, mimi najua tu naenda tu ile kupigwa intro, networking ni nini, story ishe.
Before endelee, cheers.
Cheers bro.
Nimeona hujakuwa ukifanya hii kitu yako. Piga gulp kubwa hapo.
So we got in the house. No, we got out of the car. Kazima gari.
Kwanza naangalia hivi parking, naona kuna magari, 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 nasema, "Wow, hoteli inakaa place fiti na ni aje sijaiona hii, lazima ni watu wamejiweza nakuja hapa."
Unajua hii hoteli iko sawa. Yeah. Hii nayo ni noma.
So as we walked out of the parking, there was like a place with you could see from afar, bado hatukuwa tumekaribia.
Yeah.
So there was like fountains, water like flowing up nini, alafu ziko zimewekwa lights, so hiyo maji ikiruka juu inakaa iko na colors.
Nikaa iko na colors.
So kuna blue, red, white, nini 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 nini.
Unajua vile mimi husikia vibaya kwanza kwa Raimo tuliona tunaona wako na ati fountain inatoa maji ile hiyo video yako kukata maji. Bro, niliona hiyo nikasema Lang'ata hatuna hata maji na watu wanaimwaga hapo nje ya mlango.
Achana hiyo sasa, hiyo hata hiyo sasa, hiyo hata haikuwa fountain, like ilikuwa zile zina ni like maji inaruka hivi, water visual, like it was literally up like this, up like this, like ina form ni kama kidome of just water flowing and falling.
So ina form lava. Okay, I get it.
So as we walk closer, I saw a swimming pool. I'm like, "Wow, this is fucking beautiful." So tukafika hapo kwa mlango, so mwenye alikuja kutu receive nje, naona ametoa viatu, niko, "Ai,
Kwani what's up?
niaje huku wasee wanatoa ndula?"
Kwani ni msikiti?
Lakini unajua mimi ni mgeni wa babangu, so mimi babangu asipotoa kiatu mi sitoi.
We ni dere.
Mi sasa mimi ni mtu wa mkono, kumbebea simu, kufanya vitu hizo. Asipotoa njumu mi sitoi.
Haiwezi.
So na yeye na watch, so natembea tu nyuma polepole nikiwatch. Niko na yeye amesongesha hivi, so hiyo ndo niko na hiyo mlango ni ya kuslide, alafu kuna curtain, so niko na yeye bado hajatoa. Sasa hata mi sitoi, tuende.
Yeah.
Sasa akasongesha hivi, akasongesha curtain, akaingia. He, na budangu bado hajatoa kiatu, hata mi sitoi. So tukaingia, we got in. So yeye akatoa. Sasa vile tuliingia ndo akanotice ni nyumba, akatoa kiatu, but sasa ndani ya nyumba.
Yeah. Yeah.
So vile niliingia niko na yeye ametoa, nikasema, "Ah, oh, sawa."
Okay, this is the formula.
So pia mimi nikatoa, nikaenda, tukaingia. So the host came, he was like, "Oh, hi, nini nini, how are you doing? Welcome, welcome, welcome to my house." Bro, mi sijaona nyumba beautiful, acha nisiwadanganye.
Ilikuwa beautiful.
Ile keja ni beautiful. Kwanza TV yako nayo ni kama zetu tatu. Huyu msee alikuwa TV big, ni like I think 100 inches, bro, I'm telling you.
Ile 9 inches ngapi? Pause. Pause. Yeah. Ile walai ni ka 100.
Ile, okay, mi sijui ni inches, sijui hata kuna 100 inch TV, but that shit was fucking big. CNN unaona hadi pose alafu wamewatch CNN hapo ndo unajua kona do ana watch CNN.
Wanadai kujua shida inasumbua the world, si nyinyi
Trump amesema nini? Si hapa stories za Wajackoyah.
Si Wajackoyah.
So we got in, so we sat down, and I knew this guy, he's a chill guy, he's just like amevaa tu, yani amevaa tu like a polo shirt and some pants, hata hajavaa socks, and ana kokeja yake, amechill, ameshikilia tu a glass of wine, akatusalimia, welcome, welcome to my house.
Ana pressure. Yeah.
Tukaingia. So we sat. Mi kwanza hata sitaki kukaa karibu nao, so it was a long couch, so babangu akaisa, mi nikasonga nikakaa hii mwisho ingine huku nimechill, juu mi ni mtu wa mkono, at any point naweza chujwa.
Yuko mwisho eh. Unaweza ambiwa hapa hiki tunaongelea si yako.
Remember, get the fuck up, yeah, get the fuck out of here.
Yeah.
So tukaingia tukakaa. So it was now the guy who welcomed us from the parking, the owner of the house, my dad, myself. So tumekaa. Then there was literally a lady who was there serving the guy. Umsa wine. Bro, umsa atakuwa na order. Like alikuwa na sip. Mimi ndo nilijua pesa ni tamu.
Yeah.
Umsa alikuwa na kwanza, acha kwanza niwaambie how the floor looked like.
Yeah.
So it was a whole like tile floor, but on the tile floor it's like a square where it's like made out of marble.
Okay.
Alafu hizo marble zimewaka lights. So iko ina glow chini, alafu juu wako na gypsum iko na light, pia ina glow.
Oh my God. Eh.
Sound system yao ni speakers zingine big, bro.
Ni everywhere.
Wow, mi nilikuwa in awe. Like niko hapo like fuck, like mi ni fan.
Hii nyumba nayo ni nyumba.
But siwezi aibisha babangu.
Hii si nyumba, hii ni mansion.
So nimechill, nikae ni kitu ya kawaida.
Eh. Ni kaa hii ni kitu unaonaga daily.
But deep down nasema, "What the fuck?"
Is going on.
So this guy, he was drinking his wine. So I told you he had a glass of wine.
Yeah.
So he would sip his wine and put it down.
Si anti yako tena kwani?
Zii, anti yangu hata tulimwanza story yake kitambo.
Okay. Mimi ni lost juzi.
Story anti yangu ni tu alini advice, ukienda kwa nyumba smart, enda uangalie choo. Sasa tulishamwacha story yake kitambo.
Okay, so mmeenda kwa huyu msee anavuta, anapiga wine.
Omse ni hata si beshta budangu pia anakuintroduce to wake, like ni business, ni msee fulani ufanya so kulikuwa na long story.
Yeah. Okay, I get it. Anyway, go on, go on.
So ile tu kuintroduced. So tukaenda. So this guy was drinking his wine. He would put his glass. Unajua kunywa, unaweka glass yako chini, unapiga riba nini.
Yeah.
So when they're talking story, we're talking story. Sasa mimi nikajua story kidogo kidogo tu hapa napata, but unajua mimi siwezi ongea mob.
Eh.
Watu hapo wakiambiwa kila mtu atoe 50K.
Haufai hata kuongea in the first place. Eh.
Mimi nabaki kwa mataa.
Unatoa 50 bob.
Mimi nabaki kwa hata sikuwa na acha nikwambie fun fact, nikitembea na babangu sitembeangi hata na one bob, hata simu yangu naweza acha.
50 B. Eh. Eh. Eh.
Ule msee anajua kitu yote, hata niko under his pocket at all costs.
Eh. Eh.
So tumechill. Then so he was drinking his wine, akiweka hivi chini, like kulikuwa na a lady on standby, akiona glass yake inaenda kuisha, haishi, haishi, ikienda tu kuisha inaongezwa.
Iki reduce kidogo. Eh, inaongezwa. Inaongezwa.
So she did it for about three glasses. Akuja akainua glass yake, auto visuals, she looked at it like this, She lifted up his glass, looked at it like this, akasema, "It's dirty." Akaenda akuja na glass ingine safi. Nikasema, "Walai, pesa."
Hii pesa ni tamu.
Akamwekea tena wine, like alikuwa na watch drinks.
Aya, mimi nataka kuona mahali ulifika kwa choo.
Sasa sikia. So pia bado nataka uelewe ile pesa iko his place.
Nishaelewa. Hata marbles hapo kwa marbles ndio ulikuwa ushaniiba. By the way, hapo kwa marbles ndio ulikuwa ushanichukua.
So pia mimi sasa akakuja akatuliza, "What are you drinking?" So babangu akauliza, like, is there, like, yeye anakunywa cognac. So akauliza, "Do you want to have a drink?"
Budako kunywa cognac. Hey.
Si konyagi, as in cognac, like cognac.
Oh. Oh, okay.
Remy Martin, Hennessy, Martell, hivyo.
Nilifikiri ni ile TZ. Nilifikiri ni ile TZ anyway. Kumbe ni ile cognac.
So mi wamekaa ameniuliza, yeah. So babangu was like, "Will you have a drink?"
Ukasema gin.
Obvious gin. So nikoza, "What gin is there?" Akaniambia, Odem. Akaniambia hata sijui jina gin kama uone. So mi na babangu tukapelekwa like to the bar area.
Kuna wine cellar na iko na bar.
Bro, umse, acha nikwambie, ile gin alikuwa na mimi nafikiria nitia Tanqueray, sijui Gilbey's. Alikuwa na the fucking Botanist. Like kulikuwa na the Botanist hapo, Malfi.
Nilikuwa niseme hata Botanist.
Nikapo nikaangalia, mimi nikasema, "Nipatie tu Botanist." Babangu ameangalia hivi mpaka, "Wow, okay, nipatie." So we took, so now even us, anauza, "How many shots do you want?" Niambia niweke shots tatu kwanza, alafu niletee na tonic. Wako mpaka na tonic. Inaitwa inaweka. Akiona du drink yangu inaenda kuisha, anakuja.
Pia wewe alikuongezea.
Eh, anatuongeza si wote. "Let me add for you your drink and come."
Actually, hii episode itwe basi add some more.
Hii ni jina ya nne.
Add some more. Anyway, yeah.
Now, so of course sasa nimekunywa sana, nimekazwa. Now it's time to go to the toilet and look at it.
Definitely, this is a point where everyone is waiting for.
Let me tell you kids, work hard, man. Bro, pesa ni smart. Niliingia hivi kwa hiyo choo. Kwanza nikashangaa labda naingia kwa nyumba ingine na sijui.
Yeah. Kwanza ushalosa, hata ukishatoka choo ujue hata budako alikaa, hata sito ilikuwa wapi.
Bro, tumetoka nashangaa kwani budangu ameniacha. So I got in the toilet. Lakini uzuri ni mimi nilikuwa na kakis. So haizi enda mbali.
I has lost.
Went inside, went to the toilet. Ushaingia toilet iko na walkway, like iko na veranda. Auingii straight kwa choo.
Yeah.
Ukiingia kwa choo kwanza unatembea
Unaingia kwanza unapiga lap ndani ya choo kabla ufike kwa choo.
kabla ufike kwa choo yenyewe. So I walked.
So ukikazwa hata unaweza lose hope katikati.
Bro, unaweza I got in, kawasha light. Lights kwanza zinawaka hivi. White, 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 white. Nasema, "My goodness."
Every time unatembea sensors.
Tukaenda. Alafu ukifika una turn right. Ukiturn right, hii side kuna urinal, alafu hapa kando yake kuna sasa like kuna urinals mbili. Then in terms hii ni guest toilet.
Hiyo ni choo ya mtu mmoja.
So kuna urinals mbili, and then like in the next, like the now there's a wall that separates it from now the sitting toilets.
Kwani ako na dual? Wait, wait, just to make it a little bit weird. After ushatoka mambo yako, ushakudishana shit, like alafu ukakam and everything. Unaona vile like ukienda kunyora like inatokanga hivi like, so huyo mzee akona base ni bowls.
See. Nika ako ready, ile amezama huku chini, iende itoke hivi, haitamwagika chini.
Ako ready. Inaenda hivi. Iko sawa,
So then there was now the sitting toilet, then now aside the guys, then bro, kulikuwa bado na place ya shower, nika changing room ya bafu.
That nigga swung his body. Oh my God.
Kulikuwa hadi na shower, then kuna sink mbili.
Na hii ni choo, umeambiwa unaenda choo.
Nimeambiwa ni guest toilet is right here, sir.
Si guest toilet.
This is the this inaitwa restroom. The restroom is right here, sir.
All right.
Naingia, bro, alafu sasa hizo vioo ziko hapa mbili. Mpaka sasa hizo kioo kuna wacha saa ya kuwasha light, kuna ya kuchange colors.
Oh my God.
Guys, I don't know if you guys have this in your houses. Unajua mimi naongelea ni juu mi kwangu ni fucking insane.
Ilikuwa imekushtua.
Kama hii kwenu nyi mko nayo, you guys have fucking made it. Sisi kwetu hatuna vitu kama hizo. Mi nilikuwa in awe.
Akwetu nothing close.
Niko kwa choo kwanza, unajua nilienda kaa nimekazwa mpaka nikashanga. Unajua labda naweza susu hapa na hii kitu inafaa inioshe. Niko confused.
Labda inafaa kukunyonya hata ikupe head kidogo alafu ikupe sloppy kidogo ukinyoraga like uko like.
Inaweza nipea sloppy na mimi nimekaa hapo kuchill. Bro, it was fucking insane. We left, tukapewa food. Food kwanza tumetengenezwa buffet. Now see midnight hit when we were still down. It was my birthday. So I told my so it's my birthday hit when we were in that house.
Oh yeah.
So I told my dad, "Hey dad, manze, it's time.
Yeah. Ni mbaya.
Me by the way, hata nikuache na hii gari, mi niite Uber, mi niende out wote enda tu, you'll find your way home."
Yeah. Mi wewe uende.
Akasema, No, let's just finish this last round of drinks, then we go." So this guy said, "Ah, it's your birthday. Yeah, how it's your what?"
Oh no. What?
Akaita, "Call for me sijui nani." Amsaka kuja. Akamwambia, and ni Mkikuyu, is a Kikuyu guy.
Oh this. Oh, aya, Kamau.
Akamwambia, And kama kuja. Leta hii kijana 20,000. Bro.
Ulipigwa 20K.
Bro, nilisikia leta kijana 20K.
What?
Mpaka nikasema, mi nilisema hata kama tunakaa hapa mpaka asubuhi.
Hiyo unajua ni kaa tip ya thao.
Sina hata
Daka. Hata una pressure.
Alice, it's your birthday. Oh my, so vile wao saw alisikia it's my birthday.
Una shapre.
So when we were there, another friend of his came.
Usiniambie walianza kukuimbia sasa wakijaza wine yako.
Hapana, hawakuimba.
Oh.
Mi nilikuwa nakunywa gin.
Hiyo jin.
So of course at this point niko tipsy.
Hiyo jini yako.
So asi wengine vile walisikia ni birthday yangu, mmoja kwanza akanipea tao mbili.
Oh my God.
Mwingine akanipea tao mbili, wakaona hawa ni jokers. Hii time bado unajua of course babangu hawezi nipea do, yeye tunaenda kudeal naye home.
Baadaye.
Umse akasikia, sasa alikuwa ameenda washa, akarudi akasikia, you know it's the young man's birthday. Ah, it's your birthday. Come on.
Hebu leta hiyo nene 20,000.
Leta huyu kijana 20,000. Mimi sijaichanganyikiwa hivyo my whole life.
Wow.
This guy actually
Hiyo ni noma, hiyo ni noma. Birthday yangu inakaa ni July 17th by the nipeleke huko ba.
ndakupeleka huko.
Alafu tuseme ni birthday yangu.
Ndakupeleka huko. Umse ako hadi like a horse ranch, ako na horses.
Oh my God.
Oh, bro, pesa ni smart.
Hii ni area gani? Hii ni Karen ama hii ni wapi?
Karen, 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 Karen. Huko Ndege Road.
Wow. Juzi tulikuwa Koitabek, Koitobos Road.
Koito boss.
Koitobos huko wewe si tulikuwa na wewe. Koitobos iko sawa.
Koito boss iko sawa bro. Koito boss naye ako fiti.
Anyway, endelea.
So yeah, so that's what I'm telling you. Mimi naendanga toilet, mimi judge keja na toilet.
Yeah.
Wasoko na toilet zingine kali.
So hiyo choo yake naye ilikuwa sawa.
Yani unajua most of this podcast but then nimewapea my experience in that house. But anyway, tuko wawili leo kwa episode.
But come on, leo imagine tumepiga 1 hour watu wawili.
Hakuna kitu mnaweza niambia. We actually thought this episode was going to be like 20-30 minutes tumalize tuishie.
20 minutes. Ah, tuko na story mtu wangu.
Si ni wanoma.
Wewe na nimekutambua.
In fact tunafaa tuanzishe podcast yetu kando bila wase.
We'll talk about.
Usiambie hao kina Owen.
Usijali.
Sawa, tutaanzisha yetu.
Watarudi washangae serikali kwani ni 9th August?
Tutahama studio. Tunaambia tuna meet, kumbe si tuna meet kando.
Ati check it guys, me and Owen, me and George and Nyamita, we are supposed to like go to some seminar in Strathmore. Kumbe tumeenda hapa hill.
Tumeenda kurekod episode yetu.
Huko ile mansion.
Itabidi by the way tuanzishe podcast yetu, The Sand Podcast.
Unaona itwe sand.
Sand, kwa sababu tume break from the sandwich, so it's just the sand.
Which one? Anyway.
Ama tukue the witch. Hapana.
Tukue the witch.
Hapana, sitaki kuwa witch. Well, there's a fucking witch who fucking subbed me on Twitter.
No, as a man, we see witch. When wizard.
Let me tell you, do you know, let me look at this tweet.
It's either you are a witch or wizard. Witch ni women, wizard ni a man.
I wish I could show you guys, but I actually can't. But there was this tweet I was sent for this babe. She's private, and she was talking shit about me, and she's a fucking witch.
Yeah. Oh my God, hebu acha nione.
Let me tell you, if you want to, unless a bitch at me, like unless weke at yangu, you're literally just talking about your mother.
Ati niiseme.
Usisome, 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 usiseme.
But huyu mwenye amesema someone had to say it. Ude.
Unless a bitch at me, she's talking about her moms.
Anyway, before haya tunaenda kufunga guys, hii ni last 5 minutes. Tunapiga 1 hour ndo tuambie wasee watu wawili wanaweza piga 1 hour.
Hata hukusema life after uni, bro.
Ndo nataka kuisema saa hii.
Niambia life after uni, my guy.
Bro, let me tell you something, bro. The pressure that I kind of have right now. Hata nilikwambia plan yangu juzi ya kuget my own place na vile nitalipa rent.
Yeah.
Vitu nimeona home, especially life after school. Bro, nimeambiana kwanza nilikulanga school fees ya 10,000 nikisema ati pesa ya wale watu ikiingia nitalipa. Haikuingia mtu wangu. Na wanasema usipolipa by day au graduate. Bure ilibidi nimecall the big guns nikamwambia masangu cheki, in fact niko depressed, nilikula pesa na haijakam. Sijui itakuwaje. No, my son, let me just but hey, ulikula pesa hukutuambia. Nikamwambia mom, niko mbaya. Me in fact like mambo yangu haiko poa.
Heri ujam lakini lipa.
Jam tu but mi mambo yangu ni mbaya. Ah, madhe alienda akalipa hiyo 20,000. Ati wasema kama uko na balance, madhe alilipa akasema sawa, kenye na macho tu ni wewe as you. Buda, so mi nimepiga mambo yangu. Leo naenda, mi ni graduate. Tushafunza watu huko graduate ni nini. Ni graduate sasa. So mazee kenye imehappen ni bana life after hiyo shit, especially after niwaambie nimemada chuo. Sasa literally siendi anywhere during the day. Hadi budangu akaniambia kuna day tulikuwa na some deep talk na budangu. Nikamwambia si ati for once.
For once.
Hizo deep talk hazikuangi ati deep talk. Namwambianga the truth, namwambia by the way msee unakuwa umetuchachishia hapa hivi. Hii day ulifanya hivi, hii day ulifanya hivi, na sitaki sister yangu aishi hivi. Like mimi mwambia the truth. Ile day mimi hukuwa nimetulia until ile day wajaribu kuniambia tibuka tuongee. Hiyo ndo day na opening hapo. So juzi nimekuwa na one of those. Nikamwambia by the way, unajua hata kwanza juzi amenitumia 6,000. Nikamwambia we buda, mi by the way nikienda SA amkunisaidia kufanya shit. Nilienda na kulipa passport, kupeana chai.
I think una overshare.
Ndaovasha. Okay, takata yote.
But
But anyway nikamwambia buda amkunisaidia kufanya hii shit yote. So buda wangu akaniambia in fact hiyo pesa ulituma ngoja ni wire funds. So akawire. So asubuhi nilimwambia buda, hey, iko hivi. Mnakuanga mmenitesa tangu nizaliwe. So sister yangu hadi ameamshwa 6:30 am. Imagine tuko 6:30 am, mimi budangu huko opposite, mimi haezi kaa kando yangu juu mazee naweza swing my body.
Sing that nigga song his body.
Swing that body to the side. Song his body. There's a swing. So ilibidi akae huko mwisho. Nikamwambia by the way, msee, kuna vitu unakuwa umenifanyia na kwa nimecheza chini, but sasa sitaki kuona akifanya hiyo shit. Like peni umtoi the best life of her life. Like Umtoi akienda chuo sasa anadai kwenda Strath. Wherever ataenda anyway, unajua life inakuwa na mambo yake. Wherever ataenda, mi nadai akue fiti. As in, akidai hii kitu apewe, akidai kufanya hii kitu apewe, akidai ati ikikosa mbambi anafaa anataka kufanya hii kitu, msimsumbue, msimvuruge, mpee. Una get? So nikamwambia budangu, nika open, ilikuwa so deep buda. Osaka hadi akanyamaza, akaniambia mbona unaongea sana? Nikamwambia wewe, in fact I have so much to say.
Ni vile zingine nimekanyagia.
Zingine tu nimekanyagia na ninasikia usingizi. Imagine nimeingia home niko na hangi 5 6:30 naamshwa ati tuko na tunafaa kuongea kama familia. Niko like, niggas, I'm drunk. So alinipata sasa niko maji ile nimelala buda, niliopen up hadi budangu akakaa hivi.
Usale uko maji. Una open up ka shit.
Hadi budangu najua lewi sai. Mtu amekuwa kileo all his life. Si ati alewi, anakujanga home sai, ako home bro, amekaa chini ana watch news is a wholesome nigga right now cause kenye nilimshow. So guys, kinajaribu kusema ni mazee, muambieni wazazi wenyu ukweli, acheni ufala. Like you just gotta tell them how you feel.
No, you know, actually,
Si ati si ukweli, just tell them how you feel, man.
no, I'll support that. I'll support that because I remember even when we were younger and we'd go on trips kidogo kidogo, I would tell my, like, we would have this thing where if we could travel with my dad and Nini, we would always have this, when we're on family trips, we always have this thing where we're saying, everyone says things they love about someone and things they don't like about someone.
Usikuwe depressed juu ya tell them. Yeah. They hate.
Like, so mi nasema, Dad, I like this about you, I don't like about you.
We dad, juzi ulinichapa mbaya.
My mom, I like this about you, I don't like this about you. Oh, and I like this about you, I don't like this about you. So, but then I think your culture will end. But recently
But it was very important. Ilikuwa
we've had this thing where we're like, kama saizi, so for example, babangu travel and he's not up, we'll tell him that, like, for real, or to pay time yetu. Unaget? Because sengine hata you call his number, maybe he's busy, he can't pick nini. So we're like, enyewe for real, enyewe na
Kuwa serious, we ni mzae wangu ama we ni
atukureach na tuna. So when we tell him that pia, inam keep in check. So every time he has the time to like be home, ata get home, nini, nini, nini.
kubon. Ndo maana anaweza wapeleka beza bontu na nyinyi.
Yeah, tulie, tulie, hata Sundays atakamtaa. Hata mimi ndio maana mimi wenda home every Sunday. So every Sunday I try and go home just to also even be around my parents when they're around my brothers.
Ah, big up man. Unajua mimi nimekuona kutoka ile time mkivaa kizibao, masuti na ma whatever, like ukiwa kichwa ngumu bado.
So unaona unaenda kwenda home, niko hapo around hata ndio ile, yani kuna hiyo the family feel, una get like mko mmechill, mnalaviana, mna bond, vitu kama hizo, which is good.
You are a wholesome nigga right now, bro. Uko sawa? Yeah.
It's just of course kuna parents wenye hawata appreciate, but it gets to a point where hata mimi nilifika point una speak your mind or like me, but okay, mi pia kuna time nilikuwa na use kugaslight.
I love that for you, man. You just have to be tell them. Waambie bro, waambie vile una feel, man.
So, I feel like you guys don't love me.
Of course. Lazima pull out the big guns when it matters, but when you grow up, ukigrow up, waambie mazee, cheki ilikuwa hivi.
I feel like you guys don't love me enough. Utaelewa tu, especially if you're older and you know kuna ile age unafikanga hata paro wako utachapwa, sema tu vile unasema mi na feel ni kama hivi ndio hivyo, and if you guys don't agree with me, that's how I feel.
Sema vile una feel uende. That's you.
But also I'm not saying it's that you guys can, because there's people who actually can't have this conversation at home. There's people who have parents that don't understand that.
Yeah.
So it's just you read your parents and see the best way that you can explain how you feel to them. I was watching some video yesterday, I think it was on TikTok.
Definitely.
So it was some follow my TikTok at george.nyamita.
Uliona kenye Owen alipost kwa story yake?
Owe ni mjinga.
Nitaiweka hapa, nitaiweka hapa. Nyamita ajaribu kuwa Twitter, TikTok sensation, lakini atakula 50 views.
So yeah, so follow my TikTok. Follow my TikTok.
Saidia new boys.
So yeah, follow my, I don't only have 20 views. So we have this thing where, what was I talking? Oh, I saw this thing on TikTok. So it was like some guys were talking, some older guys were talking. Wakaongea, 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 and then they were like, how can, like, we never see how we can be good parents from our children's perspective.
Yeah.
So one of the children was given a mic, and they got on there and they spoke about how, I feel like when I've been home, like, when you're younger, your parents talk about your insecurities, then you go to school and the same people in school, because for example, like you're fat, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
So uko home, parents wako wanakwambia, "Ndio maana unanona hapa nini nini." Unaenda shule, bado watu wanakuchongoa, oh nini nini nini, especially at a younger age.
Fat shaming.
Unajua vile tukiwa younger tulikuwa tunachongoa watu wanono.
Uelewi, ilikuwa deep. Unaweza make kitu ndogo na ni deep ka shit.
Watu wao understand shit na hatumsay, but tukiwa watoto we really made fun of fat people.
Yeah, definitely.
So unajua home unaambiwa ndio maana unanona hapa, unaenda shule, it affects you crazily.
Yeah.
Wakasema, odem akasema how your parent, yes, they love you, but they don't act like they love you. So you go to look for someone who doesn't actually love you, but they act like they love you. That's why you find people having sex with everyone and anyone who just comes and makes them feel special. You find people don't want to be home. They want to just be around people who who make them feel loved.
Do you know someone told me exactly kenye unasema.
Because you don't have someone to talk to at home, and this is your parent. So because you know your parent's not accommodating to your school of thought, to how you feel, to what, uko huku nje unatafuta like people to validate how you feel, people to validate what you're going to do and all that.
Vile you have to open up, man. Yeah.
So it's a hard thing, I know. Like, and she was saying it's a hard thing to also just walk up to your parent and be like, "Hey, I feel like you should change your parenting style."
Definitely. But you just have to do it, man. Hata mimi ukuwa nime take deep breaths kabla niingie hiyo moment. Unajua hiyo zone ile nasema, "Guys, it's going down," but niko nipige.
Hata mi kuna times sisikizanangi na parents wangu and I'm like, kwanza nikiwa mlevi, nasema, "Unajua nini, kwanza saa ile niko Saturday dunda, nasema si kesho naenda home, kesho nikienda home." So niko drunk kwa akili yangu, najiambianga sangine nakanga tu, nasema kesho naenda, I'm going to tell dad this, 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 and then I get there and then I'm looking at him like, and then parents have this thing where they can say just one or two things and you think they love you completely.
Tunawashow hivi na hivi na hivi. Naisha kutoa game.
As in, unaona bas nivo wamechange 10 out of 10, that's it, nothing more to talk about.
It's down, it's down, it's down, it's down. We go, we up, niggas.
Mpaka una feel, bro, mi hadi ilifika point nilikuwa nafikiria what I'm going to tell my dad, naandika kwa notes.
Mi ufanya sasa mi ufanya hivyo mimi hufanya hivyo nikidai kuachana na dem, ati natuma paragraph.
Time fulani nilikuwa naitisha, I think I still have a note here.
I usually compose that shit the whole week.
Delete, delete.
Nimekuwa nikiongeza ongeza points kwa hiyo stuff hapo nakutumia yote.
But I used to have I would kuna time hata juzi nilikuwa naitisha bank kitu na walikuwa like nikimtext ana reply vile anajisikia, nini nini. So one day I was just out, I was lit, I opened my notes up, I wrote a text. I was like, into text ndatry nitume kama niko sober.
Yeah.
Nikaandika, "Hi Dad, nini, I hope you're well. This is what I want, this is what I need, nini nini." Bas, hiyo story kaisha. Then do you know when I was sober I couldn't send that message? I literally could not send that message. So I just nikai edit ikakuwa in such a polite, I'm like, "Hi Dad, can I please, if it's possible, but da, da, da."
But guys, all we're trying to say is, mazee, changamkeni, talk to your parents. I was saying, do you know the first time as a firstborn unapitianga the most?
But your parents,
Do you know why? They're also first time parents. Like I was say, nikaa wewe upate mtoi sahi.
okay, true. That's exactly what I, bro, brother yangu, so I see how my brother, bro, me brother yangu say he just sounds like, okay, I won't say his age, but me at his age I was not doing the shit he's doing right now.
Hautajua, unajua mabro wako vile bro wako wao siblings wako wadogo vile wanaishi poa kukuliko. Exactly. Like wewe walikuwa na prakon, wewe ndo labrat.
When the guinea pig.
Wewe ndo guinea pig, bro.
So it's just, but many young guys actually, if you have older siblings, I think it doesn't transcend like that to you.
But tukifunga kenye nilikuwa, the reason why tumefika hapa ni nilikuwa na the reason nilikuwa na nina tu kusema few words nimalize.
But parents really care about you.
Thing is, bro, after kumada chuo, after ku sina nimekwambia mapero wangu washatambua huyu boys amemaliza hii kitu, ako sawa. Juu niliacha ile ingine na nikamwambia nitafanya hii na nikamaliza. So mapero wangu pedestal wameniweka sahi ni ile anasema mtu wangu, juu pia wanajua sometimes ndio ninapata kama Masangu namwambia tu, "We unahitaji nini?" Najaribu kumpima tu. Mama zee, unajua kuna njumu zangu, kuna njumu niliona juzi nadai, unajua njumu zangu zimenibo, unajua ni kuna nini. Namwambia, "How much is that shoe?" Ananiambia ati, "Oh, ni about 6K." Alafu hii ni, namwambia, "Aya, how much is that?" Anani kiote inakuja about kitu ka 15 ama 12. Namwambia kwa hizi kuja 12, namwambia, "Kwanza wewe shika hii." Nampigia kitu kwa 15,000 ama 20. Namwambia, "Enda ufanye hizo vitu zote na nataka kuziona." You know that juu ninamwambia wewe ni mse mzuri, wewe una sacrificing, ukipata do unakuja kutufanyia sisi kitu. Masango madheni the sweetest heart, bro, akipata do anakuja kutusort sisi. Nikamwambia for once, nikamwambia for once enda hizo vitu zote umeniambia mimi nataka kuziona, si ati a matter of ati nakuchachishia.
No, but even now, my mama, we have the same conversation. Yeah.
I just want to see them because I want you to actually enjoy kenye nimekupea. So anyway guys, make sure, juu nime by the way, after hiyo story ya chuo, Masango kuna kitu alisema juzi, nikasema na I just have to move out. Juu alisema, "No, saa zingine ukitonga nini utusaidie kufanya hivi vitu zingine na pesa yako." Niko like, wa so same hadi bwana hata siwezi imagine ukimada chuo huwezi hata omba pesa ya chuo, bro.
Amazing.
Unaona vile unaombaga per week, unajua for sure lazima fare. In fact hiyo week hata uko online.
So this talking about how parents run the house, it reminds us that ukienda kupiga kura, kumbuka you need a baba na mama.
Yeah. Ah, we acha, acha.
9th August.
No, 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 no.
9th of August. Okay.
Kuna baba na baba pia.
Kuna inaitangwaje, regardless of who you're voting for, just wake up on 9th of August 2022, go and vote.
Go do your thing.
But remember, nuclear family is a great family.
Yeah.
And especially because,
Na mkimada chuo msiogope, you follow your do your thing, man.
we have, yeah.
Like by the way, do haikujangi immediately.
But it's just a matter of the persistence and the consistency. So anyway, wacha tufunge.
Umekuwa deep, unafanya hadi na feel ni kama mimi sibonge.
Walai, go think about it, go think about it. Benito, mnaweza mkatia hii part ya mwisho asikie sikiange akienda home kwa gari. So anyway, thank you guys.
But anyway, thank you for tuning in. By the way, we love, love, love the support you guys have been giving us. Keep listening.
Tulipiga 1 hour, bro. Yeah.
Keep putting people. Seen one normal, bro. Seen one normal.
Sini wanoma.
Holla at me.
Big up, man. Big up.
So thank you so much for always listening. Thank you so much for always supporting the Sandwich Podcast. We do this because you make us do this.
Yeah.
We do this because you let us do this. We do this because you support us when we do this.
You as the listeners.
I would also like to remind you to follow us on our socials. Instagram is at The Sandwich Podcast. In Twitter at The Sandwich Pod 1.
Twitter, Sandwich Pod 1.
YouTube, Sandwich Podcast KE. Subscribe, like, share, watch our videos, send to everyone.
TikTok.
TikTok is also Sandwich Podcast KE.
Umeona ina blow up.
TikTok is doing good.
Yeah.
So make sure you also follow us on TikTok at Sandwich Podcast KE. My personal socials, George Nyamita on Instagram, George Nyamita on TikTok, and I'm Nyami Dimples on Twitter.
Yeah.
And we have Tonio Kibz everywhere. We have John Melly everywhere, the Bad Boy Owen everywhere.
Black D. Everyone.
So yeah, please, thank you for the support.
Thank you so much for listening.
We love you always. And sorry for keeping you waiting so long. But then unajua watu wengi sana waliteta wakicomplain hakuna episode.
Walai. Oh, by then nimeona hadi mimi naandwa, bro. Watu wananitag.
Bro, like, listen, na tuliwaambia
Guys, tumeemploy mtu sahi kufanya hizo editing. So si mimi, sasa usiulize Tonio Kibz.
shit ya podcast muanzishe yenu mpost daily.
Uliza Morris na Justo.
So, no, okay, but on an actual note, sometimes this thing gets hard, especially because we all have things that we're doing.
Yeah, definitely.
So it gets hard to also like post on time for nini. But thank you for always
Keeping it real, being there for us, like kusikia
you've kept supporting us right, and we don't take it for granted. So we this coming week tunawaharibu mbaya.
tunawaharibu hii wiki yenye mmesikia hii kitu.
Kuna mtu alitweet ati mmeamua tutaosha vyombo. So this coming week mnaosha vyombo crazy.
Izeni, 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 izeni.
So yeah, enjoy your day, night, whatever time you're listening to it.
Whatever time you're listening.
Thank you for listening to us.
Yeah.
We love you. Bye.
Bye.
Flying high in them private jets, mada mada kumada beat, lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.